Bustani ya Amani, bustani ya Amani.
Ewa, maisha ni ambiance mon cher.
Ndiyo.
Hapa kabisa ni sawa. Mais mon cher Mpenda.
Oui.
Ewa, ningali nyingine dégoûté ya kukuoffrir.
Ah.
Mais mon cher, unazimérite, hein?
Ah, ah. En tout cas Zamiri, wewe ndio ndugu yangu kabisa.
Mais comment?
Mimi sijui vraiment nikushukuru haiko hii manière kabisa unanipatia ma félicitations kwa uzazi ya bebe wangu.
Oh.
Vraiment, asante sana kwa hii mabiere zenye unaniofrir.
Niambie kwanza mon cher.
Oui.
Nadhani auanza panga kufatisha, eh?
Eh?
Kuzala mwingine mtoto bwana.
Rafiki yangu mie nishezi décider kukuwa nazala mbio mbio.
Ambo?
Unajua kwanza ingilikuwa inaweza wezekana kabisa kuzala mara pili wala zaidi mwaka moya.
Ambo?
Mie huyu ndeza bifanye.
Oh, Mupenda. Mbona kwa vile unataka geuza bibi yako sa vile kuku ya pondeuse? Eh? Azale, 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 mais
Hapana, ubikamate tu vile rafiki yangu. Tunapaswa kwa mprevoya mon cher.
Njoo kusema eh.
Njo kusema wewe uko kama tushavamiwa na baetranger bangambo kwa umo choba bikuwa vukavuka kila siku huko kwetu.
Oh, sikia sasa.
Batakia vamia budonga mababu zetu.
Lakini Mpenda mon cher, pale on exagere sana. Eh?
Hapana hata. Mimi nakula pia hatutalala tuendelea kuzala batoto.
Ambo?
Jua baetranger wote benye balesha hala huku kwetu bwana. Batafikia kuvamia mikoa zote za huku. Kwanza ngo mimi najunga na benye biko wanasema tufukuze wa étranger bote kabla ya kuwa trop tard.
Mais Mupenda, mon cher, utishiaka wapi na hii roho ya chuki zidi ya baétranger?
Acha vile.
Hein, mon cher? Kwanza nishangala kuona unachangamukia sana ile poulet yenye mchoma alituchome. Hein? Iko so ulifurahia?
Poulet hayo bo nilikula. Mimi nakwambia na njota kwa poulet ya mwisho mimi nakula yenye étranger alipiga mwa ibara.
Ambo?
Hey, jua hata ule mchoma tutamfukuza aende kwabo. Hey, basi tutakosa mtu mzaliwa hapa kwetu mwenye atumike ile kazi. Ah, tutamupata. Na mimi nakwambia hawa ba étranger ndio chanzo usalama mdogo mwa hii region.
Mon cher Mupenda, mie sikubaliane hata kidogo na ile mawazo yako.
Njoo uko nasema. Ha.
Na inafaa ufanye angalisho, usijiangushe mwale mitego ya manipulateur benye bako banapanda chuki mu batu.
Zamiri wewe uko duru uko kiwelewele. Vraiment uko unajua vile uko nasema.
Akose wewe ndio du.
Nani?
Wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kama makundi za kijeshi zenye ziko zinaleta usalama mdogo muko watu wa makabila mbalimbali. Haiko tu wa étranger bakutokea kule kwabo mchoma.
Ya cha.
Mupenda. Lakini tuongee kwanza kweli mshere. Unaanza sababu kwa binamu yako mwenyewe kwa mwele kundi ya kijeshi.
Ndio vile unasema Zamiri niko mimi nakuwa.
Banduku yangu.
Ndakuua.
Ma?
Ndakunika wewe.
Mupenda, Mupenda, tulizana kwanza.
Ndakuua mimi. Utaona leo.
Eh? Acha Zamiri, acha Zamiri mbili.
Hapana.
Eh?
Mimi sitakuua.
Simwachane lakini bikwa eh.
Mtretre.
Eh?
Shit.
Nini na bakamata nyie?
Unatani wewe nini? Unatani wewe nini?
Hapana, Zamiri ni traître mwenye anastahili kufukuzwa pamoja na
Unakufanya nini bandugu yangu?
Abo, Mupenda, ausikie haya
étranger bote.
Sana mshingo mio.
kabisa. Eh? Hii chuki zidi ya baetranger, njoo madibisho utapatia mtoto mwanazala.
Unaniua.
Eh?
Hapana, acha tu nimuue.
Eh? Angalia tawe peke kwenye hii chuki inaanza kufikisha. Eh? Chuki inaanza tu unaanza haribisha rafiki yako. Eh? Unaanza kurugana kabisa na rafiki yako Zamiri, rafiki yako tangu zamani. Pari ya kukua fier kono kuna rafiki wa mzuri sa vile Zamiri. Mwenye wakati unapotea iko pale jua kurucha munjia ya mzuri. Kusudi tu usipotee.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.